Simba wanakutana na Power Dynamo ya Zambia na joto limekuwa kubwa sana kuelekea katika mchezo huo. So far, ingawa Simba iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 mara ya mwisho kukutana na Power Dynamo ya Zambia, lakini joto limekuwa kubwa kutokana na haya ni mashindano tofauti na kila timu imejiandaa jinsi ambavyo inajua yenyewe, na watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda Power Dynamo wakaja wakafanya maajabu makubwa sana kutokana wanaanzia nyumbani kwao nchini Zambia. Lakini kampeni mbalimbali zimeendelezwa na klabu ya Simba katika kukusanya mashabiki kuelekea kule nchini Zambia ili kuweza kuhamasisha wachezaji waweze kupata matokeo. Lakini si mara ya kwanza kwa Simba kupata matokeo nje ya Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa hii ni hatua ya pili baada ya hatua ya kwanza kuweza kumalizika kwa timu za Yanga pamoja na Singida Fountain Gate kuingia kwenye hatua hiyo ya pili, ambapo Singida ameingia hatua ya pili ya kombe la shirikisho, lakini Yanga wameingia hatua ya pili ya ligi ya mabingwa, ambapo ukifuzu hatua hii unaenda kukutana na kuingia katika hatua ya makundi. Ikumbukwe tu Yanga baada ya kufuzu wamepangwa na El Merreikh ya Sudan, lakini pia nao wanaonekana kuwa na kasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo katika michezo ya kimataifa kwa siku za hivi karibuni. Hii inatokana tu na chachu ambayo wameipata katika msimu uliopita wa ligi ya mabingwa baada ya kufika fainali ya shirikisho la soka barani Afrika. Ni vitu gani ambavyo unaviona katika hizi timu mbili ambazo zinaenda kupambania katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Mwezi huu wa 9 nafikiri zitacheza hizo mechi zake, na ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuzingatia ili kuweza kupata matokeo na marekebisho gani katika vikosi vyao wayafanye. Ikumbukwe tu ligi ndio kwanza wamecheza michezo miwili miwili, na ingawa baadhi ya timu kama Azam imecheza michezo mitatu kutoka na kwamba hao hawana ratiba za kimataifa so far. Mimi naitwa sponsor, drop your comment.